Kwa hiyo kuna umuhimu wa kurasimisha biashara yako ili uweze kujiuza zaidi. Maana unasema biashara nzuri ile ambayo unaitangaza. Ukikaa na biashara yako ndani hauwezi ukapata wateja, lakini ukitoka nje, ukijirasimisha, ukitangaza, unapata wateja na unaweza kufanikiwa katika biashara yako.
Asante sana. Nadhani tumeona tu kwamba hatuko peke yetu. Kuna taasisi nzuri tu kwa namna nzuri tu ambazo zimewekwa ili kukusaidia katika lile wazo la biashara na katika ile ambayo uliona kwamba unataka ubadilike, ubadilishe mawazo yako, ufanye kitu kizuri sana, utoke mahali ulipo, kwamba ziko taasisi ambazo zitakusaidia kutoka. Jana tuliona kwamba jinsi unavyowaza ndio maneno yako yanavyokuwa, ndio mwenendo na tabia unavyokuwa, lakini ndivyo hatima ya maisha yako inavyokuwa. Na tukasema kama unahitaji kubadili mtizamo utayapata hayo maisha hatimaye. Lakini vile vile kama huwezi kubadilisha mtizamo bado utapata maisha. Kwa hiyo hapa tunacholeta kwako ni kwamba chagua tu kile unachotaka, lakini hatima ya maisha yako ni vile ambavyo unafanya maamuzi na matendo unayofanya sasa hivi. Ukithubutu umebadilisha mtizamo, utaanza, utaajiriwa, huenda utatengeneza biashara, Mungu kukutumia. Endelea kumtumikia Mungu, endelea kusaidia jamii. Na unaweza. Tulisema endelea kumtumikia Mungu, endelea kusaidia jamii na unaweza. Tulisema jana unaweza badilisha tu mtizamo. Jinsi unavyojitizama waweza kujiona kwamba ni mtu unayeweza. Na wapo watu na taasisi mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kufanya vizuri. Mungu akubariki unapoandalia na unapoandaa mawazo yako kuwa mjasiriamali mwenye biashara kubwa. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kuwa hutuachi pekee yetu, lakini pia unatupatia watu na taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kutupatia mwangaza wa mambo ambayo tumepata tu katika mawazo na kutufanya tupate hata teknolojia ambazo zinatakiwa kwa wakati huu na kupeleka bidhaa ambazo zitasaidia jamii sokoni. Asante kwa kuwa umetupatia mawazo mapya leo. Tusaidie jinsi tunavyoenda, tunajua kwamba utakuwa pamoja nasi. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.